Jambo la kwanza kabisa ni kwamba nilijivua wanachama wa NCCR Mageuzi miezi kadhaa iliyopita, nikajiunga na chama cha demokrasia na maendeleo Chadema. Na nilijiunga na Chadema kwa sababu ndio chama ambacho kina misimamo kama ya kwangu. Tumeshuhudia wanasiasa wengi sana wakiunga juhudi, wakitoa sababu mbalimbali za kisiasa, lakini ukizitazama sababu zile za watu wote wale wanaohama vyama vya upinzani au wanaohama Chadema, unagundua kwamba wanahama vile vyama kwa ajili ya kusaka tonge tu, hakuna sababu yoyote ile, kwa ajili ya kutafuta maisha. Sasa Mwalimu Nyerere alisema kwamba taifa ni lazima liwe na watu ambao watakataa kusema kila kitu ndio bwana mkubwa. Lazima kuwe na watu jeuri kwenye nchi. Hata Magufuli mwenyewe asingekuwa rais kama kusingekuwa na upinzani imara. CCM walimchagua Magufuli baada ya kupima kwamba anaweza kujaribu kupambana na upinzani. Kwa hiyo ni lazima akubali sasa kuturuhusu. Mimi nilikuwa kimya, sio kwamba nilikuwa sina cha kusema. Ametuzuia miaka 5 kufanya mikutano ya kisiasa. Toka miaka hiyo wanajua walioyafanya kwenye uchaguzi, hatujawahi kuwashukuru hata wapiga kura wetu. Sasa waruhusu atuache tufanye siasa na wananchi waamue wao. Viongozi na wabunge hawataletwa na polisi wala dola wala JW wala nani, wataletwa na wananchi. Lakini la pili ambalo niliseme kwenye hilo ni kwamba tunahitaji vijana na wanasiasa ambao kwanza hawayumbiyumbi, hawawi na rangi za hatuhitaji wanasiasa vinyonga. Nimetoka NCCR Mageuzi, sasa hivi mkiangalia hawaeleweki, wako blue au wana rangi ya kinyonga ya CCM. Mara sijui rais atatupa majimbo, mara tunataka majimbo, hatupewi na rais, majimbo tunapewa na wananchi. Kwa hiyo tunahitaji tuwe na wanasiasa ambao wanasimamia misingi na kanuni za nchi. Kwa mfano, bado tunahitaji wabunge watakao kwenda bungeni kutetea nchi ipate katiba. Hatuwezi kuwa nchi nzima tuna vijana ambao wanashinda wanalilia kujipendekeza, wewe wakuu wa mikoa, wewe wakuu wa wilaya, anaongea hiki, anashinda anatafuta viatu vya nani. No, tunahitaji, nchi hii ina mambo mengi ya msingi. Tunahitaji sustainable development, maendeleo endelevu. Leo rais watu wanamsifia amenunua ndege. Tuliwahi kuwa na ndege zaidi ya 11 kwenye nchi hii. Zile ndege ziliisha, watu waliziuza, watu walizibinafsisha kwa sababu ya katiba mbovu tulionayo. Wanazungumza kama wana CCM. Yaani ukiwasikiliza hawaeleweki wanataka nini, ajenda yao ni nini. Yaani baada ya mwenyekiti wa NCCR Mageuzi kutoka Ikulu, inaonyesha kama vile kuna mambo aliyokubaliana na rais. Unaona? Sasa wale wanaotoka Chadema kama umewafuatilia wengi ni wale wenye njaa na uroho wa uongozi. Mtu hakubaliki jimboni kwake ndio anakimbilia anatafuta chama cha kwenda kugombea. Kwa mfano naweza nikatoa baadhi ya wagombea. Kuna watu nimewasikia kama Anthony Komu anasema mimi nakwenda NCCR lakini sigombei jimbo langu. Hagombei kwa sababu watu hawamtaki. Sasa unahamia huku unagombea wapi? Tunasema hivyo kwa sababu ukiangalia majimbo ambayo hawafanyi NCCR Mageuzi huwa hawafanyi kazi za kisiasa. Mimi tangu nimejiunga NCCR Mageuzi, huyu Mbatia alishawahi kuja jimboni kwangu mara moja, tena nikiwa mbunge, akafanya mkutano mmoja. Miaka 5 yote wamesinzia, wamejifunika blanketi. Sasa hivi ndio wanaamka eti tunatafuta majimbo. Majimbo yenyewe yale yale ambayo yana wabunge wa Chadema. Unaona? Kwa hiyo ukiwapima unaona kabisa kwamba hawa watu hawa nani. Lakini la kwako la kwamba umeona wapi? Nimeona kauli toka wametoka Ikulu wanazungumza hivyo.
Na hawafanyi kazi ya kisiasa. Wewe unasema utapata majimbo, utayapataje hayo majimbo wakati hufanyi siasa, hudai mikutano ya hadhara, umekaa tu miaka 5, utapataje hayo majimbo? Kwa hiyo ni wanasiasa uchwara ambao wamekuwa wanapotezea muda wa Tanzania. Tunahitaji wanasiasa ambao wako serious na nchi hii. Hatuhitaji wanasiasa rongorongo, wanasiasa wababaishaji, wanasiasa wasiokuwa na msimamo, wanasiasa wanaoyumbayumba. Huo muda umeisha. Watanzania lazima muanze kuchuja watu. Mikakati ya ndani siwezi kuweka hadharani kwamba nitakabiliana vipi, lakini mikakati ya CCM naifahamu, mbinu wanazopanga kuhujumu wapinzani tunazijua, na sisi tuna mikakati yetu. Mmeona serikali za mitaa wanafuta watu, mmeona chaguzi ndogo. Sasa lazima tuwe nchi ambayo inaheshimu katiba ya nchi, inasema viongozi wanatokana na wananchi. CCM waache uoga. Kwani wanatuogopa hivyo? Sisi wengine tumekaa miaka 5 hatuhutubii kwenye majimbo yetu, si watu wache tukahutubie sasa. Mbona wanakuwa waoga hivyo? Tunakwenda kugombea tunajua kabisa kwamba wametunga kanuni mbovu, wametunga sheria za ovyo ovyo nyingi sana toka mwaka 2015. Ni kipindi ambacho hii miaka 5 zimetungwa sheria nyingi sana za kuzuia watu kusema, kukandamiza vyombo vya habari, kuzuia wanasiasa, wachambuzi, NGOs na kadhalika. Kwa hiyo tunafahamu kabisa kwamba tume iliyopo si huru, lakini tunakwenda hivyo hivyo kwa sababu katiba inasema wananchi ndio wanaochagua. Kwa hiyo mkurugenzi anayefikiri kwamba yeye ni bora kuliko wananchi, tutajuana huko huko wakati wa uchaguzi.